قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Basi basi basi.
Sauti iliyokuwa inasikika kila kona leo imepumzika. Sauti iliyokuwa ikitawanya utulivu ndani ya nyoyo za waumini leo imeingia katika ukimya wa mtihani. Sauti iliyokuwa ikifungua milango ya tafakuri leo ndiyo inayohitaji dua za wale waliowahi kufarijiwa nayo. Mimi ni Hamza Lusambo na hii ni IBUN JAZAR TV. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni mimi Ahmed Kandauma. Ukiangalia pembeni pale tuko na Profesa Masudi Adam Ahmad Abdallah, lakini pia niko na Muhammad Muhi, na hapa tuko na ndugu yetu Ibrahim. Huyu ni qari'ul Qur'ani. Watu wa Dar es Salaam tunamfahamu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kwenye mitandao tunamjua kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu yetu amepata maradhi, amepata stroke, yuko.
Utainuka tena IBRAHIM RAMADHANI, si kwa sababu mwili wako una nguvu kuliko ugonjwa, bali kwa sababu Mola wako ana nguvu kuliko kila ugonjwa. Si kwa sababu macho ya watu yanakuangalia, bali kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu zinakufunika. Leo ni siku ya mtihani, lakini kesho itakuwa siku ya ushuhuda.
وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ni nani angeamini kwamba siku moja sauti hii ingeugua? Sauti iliyokuwa ikisomesha nyoyo kabla ya kusomesha masikio, sauti iliyokuwa ikiwafanya watu watafakari kabla ya kutokwa na machozi, sauti ambayo haikuwahi kutafuta makofi bali ilitafuta ridhaa ya Mola wake. Utainuka tena IBRAHIM RAMADHANI, kwa sababu dua za watu wema hazipotei mbele ya Mwenyezi Mungu. Huenda leo ulimi umechoka, lakini Qur'an bado imo moyoni mwako. Huenda leo miguu imeelemewa, lakini tawakuli yako bado imesimama. Huenda leo machozi yanashuka, lakini rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka zaidi. Basi inuka kwa moyo wako hata kama mwili umechoka. Simama kwa imani yako hata kama miguu imeelemewa, kwa kuwa aliyekupa Qur'ani moyoni hata kuacha njiani. Utainuka tena Ibrahim, utasoma tena, utagusa tena nyoyo, na safari hii kisomo chako hakitakuwa sauti tu, bali kitakuwa ushuhuda wa kwamba Mwenyezi Mungu ni mponyaji wa kweli, insha Allah. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Hamza Shaabani Lusambo. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.